Msikilizaji wa Redio Vatikani, katiba mpya ya kitume inayojulikana kama Predicate Evangelium, yaani Hubirini Injili, juu ya sekretarieti kuu na huduma yake kwa kanisa na kwa ulimwengu, imeanza kutumika rasmi tarehe 5 Juni mwaka 2022, sherehe ya Pentekoste. Katiba hii ni sehemu ya utekelezaji wa maagizo yaliyotolewa na Baraza la Makardinali katika mikutano yake elekezi kabla ya uchaguzi wa Khalifa wa Mtakatifu Petro uliofanyika kunako mwaka 2013. Ni katika muktadha huu hata waamini wale wenye sifa zinazohitajika wanaweza kuteuliwa kuchukua nafasi za uongozi kwenye sekretarieti kuu ya Vatikani kadiri ya mamlaka aliyokabidhiwa Khalifa wa Mtakatifu Petro. Katiba ya kitume inabainisha vigezo vinavyopaswa kuzingatiwa ili Mkristo aweze kuteuliwa kutoa huduma katika Curia Romana. Hii ni huduma kwa ajili ya Khalifa wa Mtakatifu Petro inayomwajibisha mwamini kujenga na kudumisha ushirika sanjari na kutoa huduma kwa utume wa maaskofu, makanisa mahalia, mabaraza ya maaskofu na miundo mbinu ya makanisa ya mashariki. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanasema maaskofu wanalo jukumu la kufundisha, kutakatifuza na kuwaongoza watu wa Mungu katika makanisa yao mahalia, kama mfano wa mchungaji mwema asiyekuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake.
Essere parte dell'equipe che può aiutare alla nomina dei vescovi e essere parte di un settore di governo della Chiesa. È molto importante che ci sia questo sguardo femminile.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko ameanza kuwashirikisha wanawake katika nyanja mbalimbali za uongozi katika kanisa la kiulimwengu. Kwa mamlaka aliyokabidhiwa na Mama Kanisa tarehe 13 Julai 2022, amewateua Dr. Maria Lia Servino, rais wa Shirikisho la Umoja wa Wanawake wa Katoliki Duniani, Sista Ivone Lingoti ambaye amewahi kuwa mama mkuu wa shirika la masista wa Bikira Maria Msaada wa Wakristo, pamoja na Sista Rafaela Petrini ambaye ni katibu mkuu mtendaji wa Sekretarieti ya Vatikani, kuwa ni wajumbe wa Baraza la Kipapa kwa ajili ya maaskofu. Hili ni baraza lenye dhamana ya kuwateua maaskofu kwa ajili ya makanisa mahalia. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, itakumbukwa kwamba mwishoni mwa mwaka 2020 Baba Mtakatifu Francisko alimteua Dr. Maria Lia Servino ambaye ni rais wa Shirikisho la Umoja wa Wanawake wa Katoliki Duniani kuwa mshauri wa Baraza la Kipapa la Majadiliano ya Kidini. Anasema amepokea uteuzi huu kwa mshangao mkubwa na kwamba Baba Mtakatifu Francisko anatambua na kuthamini mchango wa wanawake katika maisha na utume wa kanisa la kiulimwengu. Tayari Baba Mtakatifu Francisko katika uongozi wake amewateua wanawake kushika nyadhifa za juu katika mabaraza mbalimbali ya kipapa, yaani Baraza la Kipapa la Walei, Familia na Maisha, Utamaduni na Elimu Katoliki, Baraza la Kipapa la Huduma ya Maendeleo Fungamani ya Binadamu, Maktaba Kuu ya Kitume ya Kanisa Katoliki na Sekretarieti Kuu ya Sinodi za Maaskofu. Wanawake wengine wameteuliwa katika makumbusho ya Vatikani, Tume ya Kipapa ya Amerika ya Kusini, ofisi ya msemaji mkuu wa Vatikani pamoja na idara ya taalimungu na shughuli za kichungaji, Baraza la Kipapa la Mawasiliano ya Jamii, bila kusahau mambo ya nchi za nje, ushirikiano wa kimataifa pamoja na mashirika ya kimataifa. Baba Mtakatifu Francisko alikwisha kutia nia ya kuwateua wanawake kushika nyadhifa za juu kwenye sekretarieti kuu ya Vatikani kama sehemu ya utekelezaji wa maamuzi yaliyotolewa na makardinali na hatimaye kuingizwa kwenye katiba mpya ya kitume inayojulikana kama Predicate Evangelium, yaani Hubirini Injili, juu ya sekretarieti kuu ya Vatikani na huduma yake kwa kanisa na kwa ulimwengu. Wakati wa mahojiano maalum na shirika la habari la Reuters hivi karibuni. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea uteuzi wa wajumbe wa Baraza la Kipapa kwa ajili ya maaskofu ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.